Nafikiri miaka miwili iliyopita Simba Sports Club ilitolewa na Green Warriors. Watu waliongea sana kwamba hamna ile timu ndogo si nini. Tukiadhibu timu ndogo kama hizi mnasema oh, timu ni timu haina uwezo. Hakuna, yani mashindano makubwa. Mashindano haya ndo anapata bingwa wa kushiriki shirikisho. Kwa hiyo ni mashindano makubwa, hakuna kuyatania. Wale wamekanyaga kopi, wameyavaa maji. Wameyakoga vizuri tu, vizuri tu amsa. Yani ni maji safi tu. Yani ndio inavyotakiwa, na wengine wakitokea wapewe adabu kama zile ili waiheshimu kwamba Simba ni timu kubwa ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania. Mimi kama mshabiki wa Simba kuelekea mchezo ambao wa tarehe 30 tunacheza na EF, ni mzunguko wa pili wa ligi unaanza. Naamini kabisa kama spirit tutakuwa nayo hii tulioanza nayo na benchi la ufundi litakaa vizuri, EF wanapigwa nyingi sana zaidi ya hizi tano. Kwa sababu mimi naamini kwamba Simba hakuna mchezaji aliyosajiliwa mbovu. Simba wachezaji wote ni wazuri isipokuwa tu wanashindwa jinsi ya kutumia. Hapo narudi katika upande mmoja wa kocha, kidogo ana matatizo, lakini matatizo yake naamini kwamba uongozi wameuona na wanajitahidi kumpa mawazo, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Kocha anapewa mawazo na viongozi pamoja na benchi la ufundi, atarekebisha. Timu Simba yote inacheza na timu ya Simba wote ni wazuri, hakuna mchezaji mbaya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mechi ya tarehe 30 ni mechi kubwa, ni mechi ambayo ndo tunatafuta pointi kwa ajili tukae juu, ambayo tucheze ili mashindano kama tunayowakilisha nchi. Naamini kabisa EF wakae vizuri, wanaweza wakala hata 60 70.
Ni kweli nawaambiaje? Sisi kwenye FA sisi ndo mabingwa wa FA. Sawa? Sisi mabingwa wa FA. Tumewabeba na Mungu ameenda kuhakikisha ile kombe. Tunawaambia vipi? FA tunabeba, ligi tunabeba, afu Juma tarehe 6 Jumatano jamani anakufa huyo Platina sio Diamond, anakufa hapa kwa Mkapa. Yaani hiyo iko wazi. Sawa? Ni timu ya kawaida sana. Yaani ni timu ya kawaida sana. Sisi wenyewe tumejilei tu kule kwao.
Lakini mmepoteza.
Ni kweli tumepoteza, lakini kukotana nini na kocha mwenye mfumo wake. Ila kama angesha mfumo mzuri, sawa, tungepata matokeo. Sisi mnaelewa? Naambia vipi? Hapa anakufa huyo Platinum wenu, anakufa hapa.
Sisi tunaona kawaida tu kwa sababu goli 5-5 sisi hatujaanza leo saba ngapi, unajua kawaida, lakini sisi tunashukuru tumecheza mpira mzuri, tumepata matokeo mazuri, tunasonga hatua inayofuata.
Pengine Majimaji ni kipimo sahihi cha kuelekea kwenye mechi ya dhidi ya Platinum.
Sio kusema Majimaji kama ni kipimo, hapana, lakini Majimaji kwamba wamekuja katika mashindano ya FA na inabidi tucheze nao, tumecheza nao, tumewafunga, kwa hiyo tunasonga hatua inayofuata, kwa sababu hata ndugu zetu watakiwa wao wacheze na Singida. Sema bahati nzuri wamepata ile hatua, sina hata kama viti maalum, unajua hata kule bungeni ipo. Akina Halima Mdee, wabunge wengine wanapitishaga viti maalum, kwa hata Yanga nao wamevuka hatua hii kwenda inayofuata. Kwa hiyo tutakutana tu mbele. Sina shukuru Makolo, tumeshinda mechi yetu tena kwa ushindi mkubwa. Kuja mechi nyingine tunacheza, sisi tupo kimataifa zaidi. Lengo letu kwa kuingia hii hatua group stage. Then mambo mengine sina shukrani hizi. Ili kombe la FA na ligi kuu kwa sisi ni jambo rahisi sana kwamba hamna mtu wa kutuzuia. Kwamba sisi FA tunachukua ligi, tunachukua na hatua ya makundi kama kawaida, sisi tunaingia kwa sababu hakuna mtu yote wa kutuzuia. Sisi tuko vizuri, tuna kikosi kizuri kama leo umeshuhudia pale. Kikosi kilichocheza kuna wachezaji matata wengi wapo nje, lakini matokeo tumepata mazuri kutokana na level ya Majimaji jinsi ilivyo. Lakini mimi naamini kabisa sisi tunaingia makundi na kombe hili la FA sisi tunachukua. Hakuna kutuzuia. Hata hiyo mapinduzi yale bora waliopaka, sababu sisi hatuna kikosi big. Yenyewe ndio inapiga mtu goli 5. Kikosi cha Afrika inapiga mtu goli 5, sio mapinduzi sina mwachia nao. Kwa maana kila kombe litakuja mbele yetu sisi tutakuwa tunabeba tu. Na hamna mtu yote wa kutuzuia, hilo liko wazi. Hao wanaokuja na ushindi wao sijui nini, sisi hawatushtui yani.
Kwanza naitwa Justin Joel Moktalima kutoka tawi bora wekundu wa Terminal Ubungo hapa. Sisi ndio maana ya kikosi kipana. Huu ndio mpira. Sisi tunawaomba tu. Tunawakaribisha kwanza tarehe 31 waje waangalie tunapomkumuta EF, atatujua kwa nini alitoka 2-1 kule. Vifurushi vimeanza. Tukitoka hapo tutakwenda tutacheza na Platinum. Sawa, Platinum kila mtu anashinda nyumbani kwake, atatujua kwa mzee Mkapa. Sisi hatumwachagi mtu. Alikufa mtu, alikufa vita hapa. Kafa mtu. Sasa kuna watu vielehele kazi yao kuvaa madera yao, wanakuja kukaa kule juu. Tutakuwa tunawakalisha hivyo hivyo, hawainuki kama walivyokaa leo. Hawajashangilia hata shuti moja. Sawa, wanasema tumeonea dagaa majimaji. Mbona wao wamepata mteremko? Lisingida limeshuka daraja la 6 sijui la 7 huko, wao wamepita tukiulaini. Sisi tunawataka usiku na mchana. Hii ndio Simba. Tena wakae wajiangalie, sisi hatuchagui. Pale wametushikia nafasi bila biliani utaliona. Wao wamehangaika saizi, sisi tunasemaje? Watatutafuta mzunguko wa pili, watakuja kushikana nafasi kwenye kombe letu. Timu mbili tu za kimataifa Tanzania, Simba na Namungo. Wengine wote itabidi watusubiri. Hata ukiuliza kwenye linki ya FIFA, timu mbili tu Za kimataifa Simba na Namungo, kwa yao wengine watusubiri Yanga kucheza mashindano ya kimataifa 232.